Wakati huo huo, wanasiasa wametakiwa kudumisha amani kwa manufaa ya kalenda ya masomo. Makatibu wakuu wa vyama vya KNUT na KUPPET, Collins Oyuu na Akelo Misori, wameonya dhidi ya kutokea tena hali ya kuvuruga amani jinsi ilivyofanyika Nairobi na Kisumu, ambako wanasema masomo yaliathirika pakubwa, ilhali wanafunzi kutoka maeneo mengine walikuwa wakiendelea na masomo yao. Shadrack Miti na maelezo zaidi.
Huku vuta ni kuvute ikiendelea kuhusu umbo na utaratibu wa mazungumzo kati ya muungano wa Azimio na serikali, kauli za wanasiasa zinatishia kuzua tena vurugu na maandamano. Washikadau wa elimu wanawataka wanasiasa kuzingatia athari za vurugu na maandamano kwa elimu.
You know, when we have sections of the country going to school and learning is actually continuing, it is even more dangerous than having the whole country not going to school. And every other person should think twice about what is there for these children who don't go to school.
There are so many people in this country who do not want to see peace prevail. But as somebody who has worked in education for a long time and as a parent, I would wish to ask the political class to give Kenyans the necessary guidance and leadership that is required of them.
Viongozi hao wa vyama vya walimu wamewataka wanasiasa kung'amua athari iliyopo hasa kwa watahiniwa katika shule zilizopo katika maeneo yanayoshuhudia ukosefu wa amani.
I want us to imagine a child has lost in Nairobi. A child has not lost in Kitui, in Eldoret, and they're sitting the same exam. A child has lost in Kisumu. Other children have not lost in other areas. Look at this innocent child and let us believe that they'll all sit the same exam.
I've seen and I've observed a lot of grandstanding, especially the hardliners from both sides of the divide. But I'm calling upon them to seize the opportunity and give us peace that we want.
Hoja zao zimetiliwa uzito na mwenyekiti wa chama cha shule za binafsi Charles Ochome.
The last thing I would like to see for our beautiful country is to go down because we cannot sit down, we cannot love one another, we cannot agree to talk. We can disagree, but we must take the interest of our country at heart.
Kabla ya kutangaza maridhiano ya muda, kiongozi wa Azimio Raila Odinga alikuwa ametangaza maandamano kila Jumatatu na Alhamisi ili kuishinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha mbali na kutekeleza mabadiliko mengine. Ila sasa wito umezidi kutolewa kwa wanasiasa kuhakikisha kwamba machafuko hayarejelewi tena.
In future, they will be asking why children are burning schools. But because children are seeing adults burning tires on the streets during demonstrations.
And I know once, if the talks go the right way, we will have peace. And when we have peace, we will do businesses and we'll pay taxes.
Kufikia sasa muungano wa Azimio umekwisha tangaza majina ya watakaohusika kwenye mazungumzo, huku muungano wa Kenya Kwanza ukitarajiwa kutangaza orodha yake Jumanne juma lijalo. Shadrack Miti, KTN News.
Muungano wa Azimio la